Jiji la Dar es Salaam, wow, usiku huu limesimamisha shughuli nyingi, lakini treni ya SGR ikiendelea na kazi. Makao makuu ya Simba na Yanga ni Kariakoo Jangwani, na hili ni jiji kubwa kabisa Afrika Mashariki, na hapa tupo kushuhudia mchezo mkali kabisa kutoka kwa miamba ya Kariakoo, Simba na Yanga wakicheza katika jiji hili ambalo lina shughuli nyingi kweli kweli. Miamba hii inakutana Chang'ombe, Temeke, Dar es Salaam. Mataa ya Ben Mkapa yanasubiri hapa kushuhudia nusu fainali ya pili ya Ngao ya Jamii. Uwanja ni Benjamin Mkapa. Timu ni Yanga, machampioni wa soka la Tanzania dhidi ya mnyama mkali Simba. Leo tupo kwenye mechi ya maajabu. Amini na waambia, huwa haitabiriki kirahisi kabisa. Huoni matokeo kwa macho ya kawaida, ingawa rohoni mashabiki wanakuja na imani thabiti kabisa. Hakuna mwenye imani haba na timu yake, na ndio maana wamefurika katika dimba hili la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Yanga ametoka kwenye tamasha kubwa la wiki ya mwananchi, Simba ametoka katika Simba Day, ubaya ubwela. Yanga akitoka kwenye we huogopi. Wanakutana leo katika mchezo mkubwa kabisa. Leo ni sikukuu ya nane nane, sikukuu ya wakulima. Watoto wa mkulima wanapiga biriani, wanapiga pilau leo, lakini Estadio Benjamin Mkapa Dar es Salaam ni sikukuu ya soka. Hakika joto la Dar es Salaam ni kubwa, lakini mechi yenyewe ina joto kubwa kuliko jiji la Dar es Salaam. Mnyama mkali Simba akikaribishwa na Yanga. Dr. Khalid Aucho leo anakutana akiwa na matumaini mapya. Pacome Zouzoua, Aziz Ki, top scorer wa NBC Premier League msimu uliopita, kiungo mshambuliaji bora, lakini huyu pia ndo MVP wa NBC Premier League akiwa na Pacome Zouzoua, moja kati ya wachezaji hodari kabisa. Watu hawajajaa full house, lakini wako wengi kweli kweli. Jeshi la Miguel Gamondi, Prince Mpumelelo Dube na Shadrack Boka. Huu ni Jean Charles Ahoua, MVP wa Ivory Coast, moja kati ya ligi bora kabisa katika zile 10 bora za ligi bora Afrika. Ipo kikosi cha Simba, Fadlu Davids, uwanja Mkapa ni mara ya tatu sasa, na mbunge wa Dodoma walikesha usiku kusubiri saini yake. Assalamu alaikum Dar es Salaam. Dar es Salaam usiku huu ni mechi kali ya nusu fainali Ngao ya Jamii, Yanga na Simba, Estadio de Benjamin Mkapa live. Hii ni Pride of Tanzania, miamba hii ambayo ni icon ya soka la Tanzania. Baraka Mpenja, Mwamba Malila, Fahari ya Itete, mwenzangu ni Ayubu Faustin Hinjo. Tutakuletea dakika 90 za moto. English commentary ama kimombo kile ni Peter Otai, the man kutoka Kampala, the great commentator ever.
Kwa misimu minne mfululizo Simba na Yanga zinakutana kwenye Ngao ya Jamii 2021, 2022, 23 na sasa ni mwaka wa 2024. Baraka, ni misimu minne mfululizo, lakini Yanga wakishinda mara mbili na mchezo mmoja ulimaliza kwa dakika 90 sare kabla ya mikwaju ya penalty kuamua Simba kushinda.
Nafasi ya Shomari Kapombe, Baba Esther. Kapombe anashughulia ndani, weka ndani kule, Shigijara, screen protector, well protected.
Akilalamika kwamba ni mpira ambao alirejeshewa Djigui Diarra na mlinzi wake kisha kaudaka Shomari Kapombe mbele kabisa. Pasi yake aliiona Djigui Diarra kwenye mwamba wa kwanza kwamba inaweza kuwekwa hapo, lakini aliweza kukaa vyema kuweza kudhibiti shambulizi hilo, na hapa ndipo ambapo alalamika Shomari kwamba ni mpira ambao karejeshewa na mlinzi wake, ilipaswa kuwa indirect kick.
Dube Prince, Dr. Khalid Aucho, Pacome Zouzoua, Zouzoua Ivory Coast, Prince Dube! Imekula nguzo ile, afana laki. Prince Mpumelelo Dube, ilikuwa ni golden chance kwake, imepotea hii. Ilikuwa ni pasi nzuri sana, ni kila pasi kutoka kwa Zouzoua wa Ivory Coast, Pacome Zouzoua. Oh, look at this. Wow.
Kwenye nafasi nzuri sana anaekewa Prince Dube, anachagua pa kupeleka mpira, lakini unasaliti kile ambacho alikihitaji. Alihitaji kufunga bao lake la tano mfululizo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi kwenye michezo minne iliyopita, lakini hapa anakataliwa na post. Mpira ambao unakwenda kugonga mwamba unarejea tena kwake second ball. Walinzi wanafika na kuondoa balaa mbele ya lango lao.